Nilikuwa nikijiandaa kwenda kwenye mahafali ya mtoto wangu wa chuo kikuu Mzumbe, ndipo nilipokutana na watu hawa jioni, wakanivamia na kunijeruhi sehemu ya jicho la kulia na la kushoto na nimeshonwa nyuzi 7.
Watoto wanalawitiwa, wanapeleka taarifa kule, jeshi la polisi wametulia. Hasa naona wananchi wamejitokeza kwa wingi ambao kuwasaka wenyewe bamba tu bamba. Ndio hali iliyokuwa imetokea hii.
Juzi kuna ustadhi wetu hapa anayeadhini msikitini kaingiliwa saa 9 usiku na mke wake, kachomochomwa visu na ustadhi mpaka sasa hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanaiga tabia za kiporipori. Ndio maana zamani wafugaji walikuwepo, lakini walikuwa wanaishi hapa kijijini, matukio haya hayakuwepo. Lakini leo wanavyoishi huko maporini ndio tunaona matukio haya.
Wananchi kila siku wanakuja ofisini hapa, nyinyi serikali tumewachagua, tunabakwa, tunauawa, kwa nini mmekaa tu hii kitu kimya, hamwifanyii kazi?
Yaani visu visu wanakaa na manywele nywele wanasokota sokota hivi fimbo fimbo, na asilimia kubwa yani sehemu zao sana sana kuwakuta ni sehemu zenye maharusi, yani asilimia kubwa unakuta wamejaa hivi, yani kwa ajili ya ukatili na kubakabaka watu hivyo.
Inapofika kipindi cha jioni huwa wanashuka katika vijiji na kuweza kuja kuleta matukio.
Mazingira, huyo alikuwa ni mtuhumiwa ni miongoni mwa watuhumiwa kesi ya mauaji yaliyotokea tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwamba vijana walivamia kwenye nyumba na kumuua, kufanya mauaji, na baada ya mauaji wakawa wamekimbia. Polisi tuliendelea, baadhi ya wananchi bahati nzuri waliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa bado hajakamatwa, ni miongoni mwa watuhumiwa wa kesi ya mauaji. Kwa hiyo wananchi wakiwa njiani, basi kutokea vurugu na kupelekea kuuawa huyo mtuhumiwa.